Ili uweze kusimama katika imani yako, ni lazima ujue Mungu amekutoa wapi na uko wapi na unakwenda wapi. Huwezi kusimama bila kujua, bila kutambua, kwa sababu Mungu anatembea na matukio. Amen. Na ndiyo maana wengi wanafika mahali wanakata tamaa, wanashindwa, hata wanafeli kiimani, wanamwacha Mungu wao kwa sababu hawawezi kutambua kule Mungu alikowatoa na mahali Mungu amewafikisha na mahali Mungu anapowapeleka. Ukitambua nyakati tatu hizo, utasimama katika imani kwamba ni lazima utambue Mungu amekutoa wapi na uko eneo gani na unakwenda sehemu gani. Amen. Haya mambo matatu ni ya maana sana. Mtu asipotambua hayo mambo hawezi kusimama. Dunia ni ngumu. Yesu akaongea katika Injili ya Yohana, nimeiweka pale. Alipoongea katika sura ile ya 8 mstari ule wa 12, anasema maneno haya: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya ulimwengu. Halafu anaendelea kusema, Yesu anaongea na hawa Mafarisayo, anamwambia, basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako sio kweli. Wakati mwingine ningesema wakamwambia, ushuhuda wako ni feki. Unatoka wapi? Wewe ni nuru kwa sababu gani? Utakuwaje nuru ya ulimwengu? Na mtu atatembeaje kwako awe nuruni? Wewe unajisema mwenyewe kwamba ni nuru, wewe ushuhuda wako ni feki. Yesu katika mstari wa 14 anajibu akamwambia, mimi ingawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka. Hilo ni neno zito sana. Yesu anasema anajua alikotoka, anajua ametumwa na nani, anajua kwa nini yuko duniani, anajua ametokea sehemu gani, Mungu amemleta kwa njia gani, anajua anachofundisha ni kweli, anajua ya kwamba ametoka kwa Mungu. Halafu anasema jambo la pili, halafu mimi huyo huyo pia ninajua mwenyewe ninakokwenda, lakini nyinyi hamjui mtokako wala hamjui mnakokwenda. Amen. Ukisoma maandiko haya yanakupa picha kwamba kumbe mtu asipojua ametoka wapi ni sawasawa na kipofu anayetembea bila kujua ametoka wapi na wala anakwenda wapi. Unahitaji kujua ulikotoka, kwamba kama ulikuwa Misri, maana yake ulikuwa mtumwa, ulikuwa unauawa, unapigwa. Kumbuka hata Musa alitupiwa kwenye mto ili afe. Anahitaji kukumbuka kwamba ni neema ya Mungu iliyomwokoa kwenye mto ule. Hata wewe kuwepo hapa Efeso leo, kuketi na kunisikiliza ni neema ya Mungu. Amen. Maana tunapozungumza na wewe sasa, kuna wale wanaokata roho. Tunapozungumza na wewe sasa, kuna watu sasa wanafunikwa sanda, maana yake wamekufa. Ninapozungumza na wewe, kuna wengine wanabebwa. Leo mshirika wangu mmoja ameniandikia, baba anajiandaa kuja kwenye ibada, akashtukia ameanguka, na ninapoongea na wewe yuko hospitali amelazwa. Ina maana hata wewe kuwepo hapa ni neema ya Mungu. Yuko hapo Kitete. Mungu anawaambia unahitaji kukumbuka. Kumbuka kwamba nimekutoa kwenye shida, nimekutoa kwenye mateso, kwenye mikono ya Farao Aliyekuwa anaua, aliyekuwa anawatesa, anakubebesha mizigo mizito. Wakati mwingine ulianza kulia na kusumbuka, mimi nikasikia kilio chako. Kumbuka ulikotoka. Hakuna mtu aliyejizaa akiwa mtu mzima hapa. Kila mmoja alizaliwa akiwa mtoto mchanga. Kumbuka Mungu amekutoa sehemu gani. Mpaka leo unaponisikiliza umetokea wapi? Hebu soma tena Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 15. Anarudia neno lile lile.
Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika
Nawe kumbuka ya kwamba ulikuwa mtumwa. Anarudia safari ya pili. Nisomee tena kutoka Kumbukumbu la Torati 24:18. Inasemaje?
24:18.
Yes.
Anasema, bali kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika Misri,
Kumbuka ulikuwa mtumwa katika Misri. Hebu endelea kidogo pale.
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako
akakukomboa huko.
akakukomboa huko,
Kwa hiyo nakuamuru kutenda neno hili.
nakwambia utende neno hili. Ukisoma chini anasema ushike amri za Mungu. Somee na kifungu cha mwisho Kumbukumbu la Torati 16. Hiyo ni safari ya tatu, anasema kukumbuka. 16 halafu 12.
Anasema hivi,
Yes.
nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri,
Kumbuka ulikuwa mtumwa huko Misri.
tena zishike amri hizi kwa kuzifanya.
Unahitaji ukae katika maagizo ya Mungu na kuyafanya. Amen. Mara nne anasema kumbuka. Mara ya kwanza kumbuka, mara ya pili kumbuka, mara ya tatu kumbuka, mara ya nne kumbuka. Neno zito sana kukumbuka. Na ndio maana Yesu anasema mimi ninakumbuka, ninajua nilikotoka. Kila mtu maisha yake anayajua. Hata mimi nikiwasimulia nilikotoka ninajua. Mimi na mke wangu Juliana tunajua tulikotoka. Amen. Amen. Usipojua utafeli. Huwezi kuona nguvu ya Mungu usipokumbuka matukio ya Mungu katika maisha yako. Huwezi kuona Mungu anafanya kitu usipotambua yale ambayo Mungu anafanya kila kunapoitwa leo. Na ndiyo maana Paulo anafika mahali, twende. Paulo anasema nini kuhusu maisha yake ya nyuma? Hebu tujikumbushe kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Soma Matendo ya Mitume sura ile ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasemaje?
Nasema hivi, enyi wanaume,
Enyi wanaume, anawaambia Wayahudi,
ndugu zangu na baba zangu,
ndugu zangu na baba zangu. Paulo huyo anaeleza, enyi wanaume wa Israeli, ndugu zangu na baba zangu,
nisikilizeni nikijitetea mbele yenu.
hebu nisikilizeni. Ngoja nijitetee, nizungumze mbele yenu.
Waliposikia kwamba anasema nao
Waliposikia tu kwamba anasema nao Paulo
kwa lugha ya Kiebrania,
kwa lugha ya kuzaliwa nao, kama ninavyosema na nyinyi Kiswahili mnanielewa,
wakazidi kunyamaza.
wakanyamaza kimya, wakasema,
Akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi,
akasema mimi ni mtu Myahudi,
nalizaliwa Tarso,
nimezaliwa mji wa Tarso,
mji wa Kilikia,
niko katika eneo la Kilikia.
ila nililelewa katika mji huu
Mimi nimelelewa katika mji, anakumbuka
miguuni pa Gamalieli,
tena, mimi nimesoma kwa mwalimu mkuu wa chuo wa ulimwengu wakati ule anayeitwa Gamalieli.
nikafundishwa sheria ya baba zetu
Tena mimi nilifundishwa kabisa sheria ya baba yangu, ya baba zenu na nyinyi, tena kwa usahihi.
kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada
Tena mimi nilikuwa mtu wa jitihada katika dini, tena na kwa Mungu.
kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi.
Tena na nyinyi mliokaa hapa mnajua, mnanijua vizuri mimi Paulo, afadhali na mimi Kanunu hamnijui. Anasema mnanijua vizuri Mimi Paulo nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesomea hapa, mnanijua vizuri. Anakumbuka. Amen. Sijui mnanielewa vizuri. Yesu anasema mimi najua nilikotoka. Na Paulo anaeleza maana anajua alikotoka. Hebu endelea kusoma. Kwa hiyo ni lazima ukumbuke.
Watano anasema hivi.
Yes.
Kama kuhani mkuu,
Tena kama vile kuhani mkuu
naye anishuhudiavyo,
anavyonishuhudia yuko hapa,
na wazee wa baraza wote,
na nyinyi wazee wa baraza wote, Paulo anaeleza mnanishuhudia niko hapa,
ambao nalipokea barua kwao,
nilipokea barua kwao kabisa,
kuwapelekea ndugu wale,
nikaenda niende huko Dameski huko ili niende niwapelekee barua. Unaona anavyosema? Ukiendelea kusoma, yuko njiani anakutana na Yesu. Sema amen. Akiwa anasafiri kwenda kukamata watu, maana yake ni nini? Anakumbuka alikotoka, anakumbuka uchafu alioufanya, anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa akitenda. Na wewe je, unakumbuka? Unajua Mungu alikokutoa? Unaelewa vizuri? Unajua watu tunajiendea endea tu, na shida ambayo tunayo kubwa ni hawa watoto tunaowazaa tumo makanisani. Hey, ndio shida kabisa. Ukimzaa mtoto wewe ni mlokole, umeokoka, ni baraa. Maana ana huyu Paulo alilelewa katika dini ya Kiyahudi, tena kwa jitihada kubwa. Yawezekana hata wewe, kuna wengine humu mmefanya uzinzi kwa juhudi kubwa, umefanya uasherati mpaka hata watu wanakufahamu. Yawezekana hata humu muwe na wachawi, mmefanya uchawi mpaka mkachoka, hamtaki tu kutushuhudia. Siku moja nitatoa watu washuhudie waliokuwa wachawi. Lakini shida, mtu akisimama akishuhudia nilikuwa na wanasema ameacha kweli. Wengine mmo humu mlikuwa mnaruka na maungo. Kuna wengine mko hapa hata mmewekea sumu waume zenu wakashindwa kufa. Kuna mabinti humu umeshatembea na wanaume hata zaidi ya 10, ukawa unabadilisha kama CD, unaweka ya Masanja, unaweka ya Bukuku, unaweka ya nani, wamo humu humu. Kuna vijana humu ambao humu wamewatapeli wasichana mpaka wakachoka. Wapo. Wakaamua kuja kujisalimisha sasa. Hamjatushuhudia tu. Kuna akina mama wengine eti wanaomba watoto, halafu anasema niombee nizae. Amekula madawa kwanza mpaka mwili ukafa na mayai yakafa, amemeza madawa mpaka akachoka. Leo uko hapa unasema niombeeni nizae. Tuambie kwanza,